Hata kuona mwanamke.
Sina mavyo, sina cha ustazi.
Na laiti kama ningekuona jua, kubinadamu upo kweli.
He, ubinadamu upo unaotaka wewe.
Haya basi mimi sitaki kelele.
Kelele hizo zipo.
Hodi hodi. Mzee wangu bwana, mimi nimekuja. Binti yako bwana, kiufupi matendo yake na maneno yake yananisikitisha sana. Kwa nini anakuwa na maneno ya ajabu kama haya? Wewe yule shehe ambaye aliyekuja hapa ndio mshenga wangu, anakuja kuniulizia, anamjibu majibu ya hovyo. Nampigia simu namuuliza, bwana kuna mgeni wangu amekuja, unamjibu majibu ya hovyo. Mpa badala mwenzako anakuja kila siku anakuulizia ulizia hapa, mkutane huko huko. Sasa jamani, mpa madela, mtu mwenye heshima zako kwambia mpa madela kanzu kweli, kanzu ya Kiislamu kaite dela.
Ndio tatizo.
Sio hilo tu, mwanao inafika kipindi hata kupika ni shida. Inafika kipindi yani yeye kusuka kusuka, na mimi nishambia manywele kama haya mimi siyataki. Kiislamu haisui, yeye awe mfano kwa watu wengine, lakini kutwa kucha yuko saluni. Sasa kwa hali hii mimi nimeona bora kwanza aje kukaa kwanza hata wiki mbili wiki tatu, huenda akajirekebisha.
Wewe anayeongea mwanzoni ya kweli.
Mengine ya uongo, ya uongo baba.
Ehe.
Sasa uongo manywele haya hapa.
Ananisema kila siku. Wanakuja kila siku wale mashehe sijui wanakuja kusumbua. Yaani mimi nimelala mtu anagongea hodi kweli. Usumbufu kila siku. Wanakuwa mtihani amuongeaje?
Wewe. Ndoa inahitaji kuvumiliana na ndicho kitu anachotaka Mwenyezi Mungu. Wewe kitu gani ambacho kikubwa zaidi ambao unashindwa kuvumilia?
Kila siku anapiga mikelele tu, mimi nachoka.
Sasa sikiliza, nawapeni agizo kuanzia leo hii, maana sasa mambo yenu yamekuwa ya kijinga mengi sana. Nasema kuanzia leo hii sitaki kusikia habari ya kesi yenu. Mmeshindwa kuelewana, nenda kwa huyu bibie, kwa wajomba zake, kwa baba zake wakubwa, mwende huko mkayaongee, muyamalize. Mimi na pressure, mtaniua.
Lakini baba, baba
Unanielewa? Amna, nimeshasema hivyo. Yakija kutokea mwende huko, mimi kwangu nimeshachoka sasa.
mwanao tatizo baba.
Hivi mmenielewa nilichoongea?
Nimekuelewa.
Ah, nasema ondokeni. Yakitokea huko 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 mwende huko huko. Hapa kwangu ndio hiyo mwanzo na mwisho leo.
Lakini baba,
Au nimesema ondokeni mwende huko, msinipe tabu mimi hapa. Kwani imekuwaje?
yani mtihani kweli.
Hivi vitu vidogo vidogo, alafu hawa wanaume wengine sijui wamekuwaje. Mambo madogo madogo mnaongea, mnamaliza, mnapiga makelele mtaa mzima. Ah, hii shughuli yake ya Mungu.
Natamani niwe naye lakini naogopa huyo
Ngoja nikachukue mboga, imradi tupike sotojo, imradi maisha nasi kidogo tuione burudani.
Eh, wewe. Hapo hapo. Ujinga wako unaongea na kakaangu huko, mambo ya yaani mambo yako ya ovyo ovyo.
Mambo gani ya ovyo?
Wewe juzi hapa baba ameongea nini? Si tumeyamaliza na baba? Si tumeyamaliza? Unavyoenda kumwambia kaka ili iweje?
Aliniuliza sasa nimekosa kumhadithia.
Amekuuliza ili iweje? Kakaangu amekuuliza na kazi baba ashamaliza. Nimesemaje? Hata wale mavadera yako wasije hapa. Sitaki tena kuwaona.
Unawakosea mashehe watu wale sio mabamadela.
Sijawakosea. Sitaki waje hapa sasa.
Wewe mwenyewe umesuka manyororo kichwani huko.
Sikosei. Ndio hivyo hivyo basi. Manyororo ndio ya kwangu sasa. Sasa hapa sitaki kuwaona tena. Nimemaliza. Mboga yako utakupiga hata usiku.
Kumuomba Mola atakusaidia. Nakupa pole sana. Landaba iwapo limekukuta jambo kama hilo, si bure.
Kinachonishangaza ndugu.
Bwana, mimi nimekuita. Nina jambo la kukwambia. Nenda kamwambie ndugu yako achane na huyu mwanamke aliyemuoa. Kamwambie achane naye huyu mwanamke, si mwanamke. Si mwanamke mwenye maadili mazuri hata kidogo. Mwanamke gani muda wote anachati simu sijui. Alafu mimi ndio mkwewe. Akinisalimia akasimama kama mstimu. Maadili gani haya? Kwa hiyo nenda kamwambie achane. Na kama anataka mwanamke basi tutamtafutia. Wapo ambao wenye tabia nzuri, wapo. Si wote wanakuwaga wabovu.
Wapo, ingawa hivi sasa ndio walio wengi wenye tabia kama hizi, lakini wapo wenye maadili angalau.
Baba, unajua mimi toka siku ya kwanza nilimuona kabisa kama yule sio mwanamke sahihi, lakini nilishindwa kuzungumza chochote kwa sababu mapenzi siku zote hayaingiliwi wala hayashauriki kabisa ya. Lakini kila siku zinavyokwenda hali inazidi kuwa mbaya, yaani inazidi kuwa mbaya, na tunapoendea nahisi kuna jambo baya zaidi litatokea.
Sasa hapo ndio unapokosea wewe, hapo ndio unapokosea, kuto kumweleza makosa yake. Mweleze tena, namueleza kwa faida yake. Kwa nini usimweleze? Mapenzi kitu gani? Watu wanachotafuta hapa ni maadili, maadili mazuri.
Mimi nitajaribu kuzungumza naye, kama hatonielewa basi mimi nitaachana naye.
Yeye mnenda mweleze, nenda mweleze, baba kasema hivi. Mimi nimemaliza.
Sisi ndio vijana. Sisi ndio vijana na ndio tunaamua sisi tutengeneze taifa letu au tulivunje.
Ah, Dole.
Eh.
Nakuaje baba?
Shwari.
Shokari.
Kama kawa.
Harakati.
Mambo vipi mwana?
Vipi Kondo?
Da fresh.
Mambo mengine?
Ah, safi.
Da baridi vipi?
Vipi?
Mupo?
Ah, tupo.
Mimi nafika zangu gengeni kidogo hapo, si unajua tena. Pata mahitaji nini?
Mbona haraka? Ujue wewe Hetugi, sisi zamani wewe unajua ulikuwa mwamba wewe. Tulikuwa tunakaa tunashindana kupitisha haja ndogo kwenye kichwa cha mtu. Sasa hivi Hetugi wewe hata kukojoa ule fastuli uwezi. Wewe umefemea wewe, umenywea wewe. Hebu mwambie anajua kwa nini ananywea wewe. Mwambie wewe.
Bwana ndugu yetu, sio siri, sisi tunaumia.
Sana.
Unaumia kitu gani sasa?
Na ndio maana yani mguu huu ulikuwa unakuja nyumbani kwenu. Yani bora hata tulivyokutana njiani ndugu yangu.
Shida nini? Shida nini haswa?
Shida yetu sisi, umeona bwana, kuhusu wewe. Sisi tunakuonea huruma ndugu yetu.
Sana.
Kwa nini unaniona?
Tumekaa tumefikiria, lakini tukasema hii haiwezekani, lazima tuende tukamwambie ndugu yetu
Ndio.
kuhusu shemeji. Umeona bwana, wewe ndio tulikuwa tunakuaminia wewe katika kijiji hichi. Umeona bwana, najua kama umeondoka, lakini sasa hivi umerudi, lakini si yani imekuwa kama kioo kwako wewe. Lakini ndugu yetu wewe kwenda kuchukua kikapu kwenda gengeni, wewe ndugu yetu.
Sikiliza Kondo. Mimi nilijua labda nimerudi huku kijijini, nyinyi ndio mtanipa mwongozo, bwana tufanye hivi, ingia hapa tupate riziki, maisha yaendelee. Lakini kumbe ndio imekuwa mnaanza kujaji kuhusiana na maisha yangu mimi na mke wangu. Kondo, wewe hujaoa. Oa alafu uje kunishauri.
Heturugi, sisi hatusemei kwa ubaya. Sisi hatusemei kwa ubaya kabisa Heturugi. Sisi tunakujua tangia utotoni Heturugi. Yule mwanamke sisi tunamuona. Mwanamke yule atakuua, mwanamke anakunyonya, atakuua.
Sikiliza Dole. Yaani katika kitu ambacho sipendi na sihitaji na sitarajii, kitu ambacho kumzungumzia mke wangu. Ushanifahamu hapo? Hakuna cha, yani wewe ni kitu ambacho yani unakaa unafikiri unazungumzia vitu ambavyo yani ambavyo havina hata msingi kwenye maisha yako wewe.
Wewe ndugu yetu.
Sisi tunakushauri uachane naye tu, atakuua huyo. Shauri yako.